Tuwe kama tatari, hatuelewi kama mdhamana ni ushetani ama ni nini bana. Hey, mdhamana we unafanya niishi kwa mashaka, nikuogope we, pengine niishi kutapatapa. We mdhamana, nyuma yako umeficha mengi sana, yananichanganya, yamechanganya, tunachanganyana. Mdhamana, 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 yeah. We mdhamana, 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 we mdhamana, mdhamana, yeah. Nimezungushwa sana na kesi yako, lakini suluhisho sipati kwako, na kama uchunguzi nimefika mwisho, kila nikichunguza ndo nayakuza mambo. Kukata rufaa pengine itakuwa ni mwisho wa haya maswaibu. Oh Maulana, tuondoe kwenye hizi tabu.
Unataka pesa bwana, mambo ya mgeka tuna beti.
Kuwa na adabu na wewe Kichuchu. Dadangu ni sana dada yako wewe. Sasa kwa unataka nikuuzie dadangu kisa maswala ya kazi. Hebu kwa basi na nidhamu yangu.
Shemeji, shemeji.
Nani shemeji, nani shemeji? Alafu unajua Kichuchu muda mwingine unatumia akili.
Shemeji bwana, si utulie shemeji.
Dadangu ni sana dada yako. Kwa nini unashindwa na akili hata kidogo?
Shemeji. Shemeji.
Nani shemeji yako wewe mwanangu? Wewe eh? Ah, dadangu. Na kwaga wana huyu na utani naye. Unajua sisi tukikutana mambo yetu anakuwaga kidogo amechangamka changamka. Tuondoke.
Jamani. Yaani malaika kabisa wewe unasema dada. Mimi wakunipiga mbele ya malaika. Shimadege! Baba pesa utazisikia tu. Na nikataza kuniunganisha. Sha malaika. Kanipiga kweli. Mbele ya malaika.
Magdalena. Wow, mrembo. Naona leo umeamua kuibariki siku yangu.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Nafahamu mimi ni mmoja kati ya wachache waliobahatika kukutana na wewe. Hivi unadhani ni mwanaume gani ambaye hatamani kuwa na mwanamke mzuri kama wewe? Anyway, natumaini umepata ujumbe wangu na ninategemea leo nitapata jibu.
Ujumbe? Ujumbe gani? Na majibu kuhusu nini? Unanichanganya.
Shimatake, upo ndugu yangu?
Niambie. Nipo.
Mwanangu umepotea siku hizi.
Ah, mimi siwezi kupotea sababu mimi sio jini.
Nimekutafuta sana ndugu yangu, sikuoni.
Ah, mimi siwezi nikapotea ndugu yangu. Mimi nipo.
Wewe, nimekutafuta pande zote za dunia, hauonekani.
Ah, hapo ndo umezingua. Unaona hii dunia? Hii dunia haina pembe, hii dunia ina duara hivi.
Dunia ni duara. Wewe umejuaje?
Ni duara wewe.
Umejuaje kama dunia ni duara?
Mimi nimesoma, nina monetization kichwani, nina physical appearance creator.
Wewe nako ni hatari.
Ogopa.
Ogopa. Hizi ni za wachache. Niambie ndugu yangu.
Sema unazingua.
Nasikuaje tena ndugu yangu?
Unazingua ndugu yangu. Unajua wewe mwenyewe unavyosema mimi nimepotea. Nimekutafuta hivi nikakumisha kona hivi nikaenda hivi na hivi. Bado sikupati. Nina ubuyu nataka Nipe huku.
Nipe umbea. Buku.
Nipe huku nikwambie.
Buku.
Leta huku.
Unasikia? Kaka nikauza maziwa.
Ndo shida yako wewe. Tatizo lako wewe pamoja na mpuputo kwenye kuuza maziwa hamjambo.
Nimezila mandazi.
Umezila? Sema nini? Unazingua. Hivi una taarifa kama demo wako amesharudi?
Demu gani tu?
Zuu yupo kwa babu yake.
Kametoka mjini.
Kameshatoka mjini kwanza, kameshakuwa kashompe shompe, sawa?
Wewe nangu.
Yaani kako mwelele.
Mbona mimi taarifa sina?
Ha?
Mbona mimi taarifa sina?
Ah, shida nyinyi mawasiliano, connection, monetization creator.
Bebe nangu. Au wamemshawishi wanaume huko mjini. Wanataka nipige chini.
Hapana. Mimi Zuu ameniona akaanza kuniulizia sasa Nyanda yuko wapi?
Ila kamekuwa kabichi.
Pisi ya pili imenyoka hivi.
Yeah. Humu tu. Humu tu.
Yaani ndugu yangu, sema cha kufanya.
Humu tu.
Na wewe usiende hivi kinyongo.
Na unasikia sawa?
Unajua yule ameshakuwa pisikali.
Zipo alizoniletea dadangu.
Aha.
Sasa hizo ni hatari.
Ogopa.
Hizi ni za wachache wewe.
Hizo ndo unapiga kwenye mshono.
Nipiga kwenye mishono kabisa.
Hapo hapo yani unawaka kwanza na yeye akianza kukuangalia anajua Nyanda naye ni vulandi nini?
Nakwambia hivi, yani nakwambia najipulizia na ile ya kunuka vizuri.
Yale ya kunuka.
Yaani hapa hachomoi.
Siona upuliziaga marehemu yale.
Tena unaopulizia kama rehemu. Acha hayo. Umeanza kunitoa kwenye mudi sasa. Sasa unasema tena mambo ya marehemu kwenye mapenzi.
Tuachane na hayo sasa.
Ha?
Si muda mwingine kuna rapu.
Ah, we, unasikia? Mimi napika, yani hivi unavyoniona sawa? Mimi nishaanza kupika mazoezi ya kuimba. Muda wote mimi nakuwa msanii, sawa?
Wewe.
Muda wote.
Sasa hapo ndo tampata kirahisi.
Tena kuna nyimbo nishaitunga hiyo ni ya moto.
Wewe.
Ikitoka ila trend Tanzania. Omwana na sambulu sambululu sambulu sambululu sambulu.
Basi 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 inatosha. Kivumbi. Sema nini? Ni unyama mwanangu.
Sasa ndugu yangu.
Wewe ni kutunuku tu. Wewe nenda kwa Zuu.
Ndugu yangu, hizo taarifa umefanya la maana kabisa. Sawa.
Usisahau kunipa buku langu.
Na nikiuza tu maziwa tunakumalizana. Si unajua?
Mimi mwanangu ukizingua tu na haribu.
Unasikia? Wewe tu kwenye ule mwembe nikiwa narudi kuuza maziwa wangu.
Sema wewe ni unyama sana. Kwanza inavyoonekana hapo ulipo ni bikira wa kiume.
Mimi ni bikira.
Wewe ni bikira. Hatari sana.
Ni hatari, ogopa.
Unasikia?
Hizi ni za wachache.
Baadaye ni za wachache.
Jabakeo.
Hai, wanyama. Kama nini? Baadaye tutazungumza.
Sawa sawa ndugu yangu.
Bwana.
Na wewe unenepi ndugu yangu?
Kunenepa ni ugonjwa bwana.
Hamna.
Maswala ya kunenepa.
Wewe unaonekana una UTI sugu wewe.
Twaneke, UTI za wapi?
Una UTI.
Pita huko.
Sawa sawa.
Vijana, habari za leo?
Salama tu. Heshima yako mzee.
Asante, nashukuru sana. Kuna kitu nataka nikuulize. Jana nilikuona na binti mmoja amevaa gauni na mtandio. Yule binti huwa namuhitaji.
Ah, mzee, yule ni mke wa bosi wetu ambaye tunamfanyia kazi kule bondeni. Una shida naye?
Nilimfananisha na binti wa rafiki yangu kijiji cha pili, lakini kwa maelezo yako ndio niambia itakuwa sie.
Sawa mzee.
Mimi nashukuru sana.
Ah, sawa.
Bibi samahani, nimekuita hapa ili babu asisikie. Hivi ni nini kilipelekea Zinduna hadi akawa vile?
Hadi sasa hatujafahamu chanzo cha tatizo lake, ila babu yenu analifanyia kazi. Nadhani sio muda atatuambia, kwani hata maendeleo unayomwona Zinduna kwa sasa ni juhudi za babu yenu.
Na wakati tatizo linaanza alikuwa wapi?
Ni hapa hapa nyumbani. Zuu, nenda kaangalia dawa kama imechemka.
Sawa bibi. Mdogo wangu, usijali kuhusu hali yako, utakaa sawa tu, sawa? Mi sipendi ukiwa hivi, hata kama unaumwa, uwe angalau unachangamka changamka. Ndugu yako mi najisikia hata furaha, ila utapona, usijali, maana babu kaleta kuna dawa hivi ipo huko na kuchemshia jikoni na bibi, sawa? Tukatupoa ndugu yangu, hata usihofu, tutaenda wote kutembea mimi na wewe, sawa? Cheka basi. Sasa hivi ndo maana cheka basi. Afu unajua ukipona, kwanza unatakiwa upone haraka. Maana mimi mwenzako nimemisi kutembea porini, nimemisi zile pilika pilika, mara tunakimbizwa, mara nini, ile kuchanja vikuni, tunamletea hapa babu. Yani mwenzako nimemisi, maana kule mjini muda wote mikelele ya migari, mipikipiki, yani mambo kama yako, si mapera, si maembe, hamnaga. Sasa wewe nimekuja unaumwa. Sasa mimi nitakwenda kutembea na nani? Ila Utapona tuseti. Mimi na imani hiyo dawa babu aloleta itakuponyesha. Okay? Sijali. Yaani nimekonda cheki. Ila usiwazie, kuna mizani nimekuletea kibao.
Mke wangu, idadi ya mayai inazidi kupungua. Ni dhahiri kabisa kwamba kwa kipindi ambacho mimi sikuwepo, kuku walikuwa hawapati chakula cha kutosha na walikuwa hawapati chakula kwa wakati.
Ni kweli mume wangu. Unajua hiki kipindi ambacho ukuwepo nimekuwa busy sana na masuala ya bustani. Kwa hiyo sikupata muda wa kuhudumia kuku. Kesho nitajitahidi.
Sawa, ni mradi wako huo.
Sawa, lakini mume wangu, ni lini tutaenda hospitali?
+255 680 225 252.
Halo. Ah, sawa sawa. Yaani mzigo uko sawa kabisa. Mzigo upo tayari. Ah, kaka, mzigo uko tayari na uvunaji bado unaendelea. Yaani cha msingi wewe andaa usafiri, njoo kesho, beba mzigo, mambo yanakuwa bulibuli. Ah, kaka, sijawahi kufeli. Yaani kwenye maisha yangu mimi sijawahi kufeli kaka. Mimi ndo Mr. Mwenda. Ah. Sawa kaka. Nikuombe tu ufike kwa wakati. Ikiwezekana fika hata saa 1 tu asubuhi. Haya. Wateja ndo hao. Sawa. Huu mradi ni wako. Na ukizembea utakosa hata losheni, utaanza kuniomba hapa losheni mume wangu. Kwa hiyo jitahidi sana.
Sawa, nimekuelewa, lakini mume wangu, ni lini tutaenda hospitali kufuatilia swala letu la mtoto, kwa sababu majirani wanatucheka sana. Mimi nimechoka.
Hospitali. Mke wangu, wewe mwenyewe ni shahidi. Niko busy sana kwa wakati huu. Ningeomba univumilie walau wiki moja. Nimalizane na mambo ya shambani. Kisha tutalifanya. Hayo mambo ya check up mke wangu, mimi mwenyewe ninatamani kuitwa baba. Yaani usinione hivi hapa. Ninatamani sana niitwe baba. Nataka kuwepo katoto hapa kanapita pita. Baba, mama, Inakuwa ni jambo rahisi sana. Kakikufanana wewe na hiyo rangi yangu ya mchungu. Ah we, wachukua bure kabisa.
Mume wangu, mimi nimechoka na maneno yako kila siku. Kila siku wewe unanipanga. Tutaenda kesho, kesho kutwa, sijui lini, mara uko bize. Kwani wewe lini ubize wako utaisha?
Mke wangu, unasema mambo mazuri hayataki haraka. Na haraka haraka haina baraka. Hebu tusubiri kwa wakati sahihi, tukifika jambo na mambo yatakaa vizuri.
Wewe kila siku wiki, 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 mwezi, mwezi, mwaka. Jamani, hapana, mimi siwezi.
Mke wangu.
Nimezungushwa sana na kesi yako, lakini suluhisho sipati kwako. Na kama uchunguzi nimefika mwisho, kila nikichunguza ndo nayakuza mambo. Kukata rufaa pengine itakuwa ni mwisho wa haya maswaibu. Oh Maulana, tuondoe kwenye hizi tabu.
Mke wangu, shati langu la kazini liko wapi? Maana nimeangalia humu ndani silioni.
Nilihamisha ninapoliwekaga. Kwani na shida nalo saa hizi?
Nataka kwenda bondeni kumsaidia Kitonga kumwagilia mazao.
Yaani sijui wewe bosi wenu wanawalisha nini.
Wanadamu hawana jambo dogo, hata kwa vitu vidogo wanaleta mizozo. Hivi ni nini maana ya dhamana? Mbona tunauana bule? Wakubwa wadogo twagombana, chuki tamaa tumeweka mbele. Nani asimame kunitetea? Mdhamana wangu umeniponza, naona dunia imenielemea, tamaa zangu zimeniponza. Mdhamana, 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 mdhamana. Kifo, kifo, kifo una huruma, tamaa, tamaa, tamaa una huruma. Nimeamini pesa sio kila kitu, maana ninazo